Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zarina Hassan Zari Boss Lady anazidi kuzua gumzo bwana eti.
Ya, mambo yashakuwa mengi sana. Unajua si kila unayepita lazima ukute wanaongelea Zari. Ukienda kwenye page za wao udaku wanaongea Zari, Zari, Zari. Yaani toka juzi, ilikuwa ile juzi ndo alikuwa live.
Ya, juzi ndo alikuwa live, ya.
Ya, toka juzi, jana mpaka na leo. Mambo yazidi kuwa mengi sana, yanazidi kukua.
Mengi.
Alafu tena
Lakini Zari kaomba msamaha, eti, no, hajaomba msamaha, lakini amejaribu kuelewesha kwamba yeye hakutukana Watanzania wote.
hajaomba msamaha. Anajaribu kuelewesha kwamba yeah, kabisa wanaomchukia na Yeye mwenyewe anasema kwamba hivi mimi kama imekuuma na mimi iko naniuma vile vile, kama yani wewe ni mzazi, mimi ni mzazi pia, na sio kama labda mimi na mtoto mmoja na watoto watano, kwa unajua uchungu wa mtoto.
Umeona? Alitukana wale mahaters wanaomchukia na wanaomfuatilia. Kweli. Kweli.
Unapomtukania mtoto wangu na mimi naumia. Kama wewe ni kusema vile watoto wenu ni kuongea watoto wenu imewauma, basi na mimi mjue na mimi nilikuwa naumia vile vile mtoto wangu mnamtukana, mnamuita malaya, mtoto bado mdogo mnamuita malaya.
Ilikuwa inaniuma the same.
Umeona? Watu walikuwa wanakosea sana kwamba anaposti picha ya Tiffah anasema haka toto atakuja kwa malaya, unajua zile.
Watu ni wajinga
Yaani katoto tunaona
Tena sasa hivi sasa hiyo ndio imezidi sana hiyo.
Alafu unajua baada ya kuwa wamefanya vile sasa ndio sisi ndio wanaanza kuita sasa kama malaya zaidi.
Yaani sasa hivi ukipita mitandaoni kule, nadhani jana wana Together tuliwaletea comment za watu wanavyozungumza huko kwenye mitandao ya kijamii.
Mara wanamuita mbwa, mtoto bado mdogo.
Aisee, wanalopoka sana bwana. Wanamuita mbwa huyu, mbwa huyu mtutoleni hapa.
Si mambo ya ajabu sana.
Sijui, aisee, ni mambo ya ajabu kwa kweli. Lakini yote na yote Zari bwana aliyasababisha. Yaani Zari laiti kama asingezungumza. Unajua Zari bwana ni mtu mzima. Na kama mtu mzima basi nahitaji au ningeomba kwamba awe pia mambo yake anafanya kiutu uzima, kwa sababu yeye pale alipo yani jamii kubwa inamwangalia, watu wengi wanamwangalia.
Alafu mtu ambaye ana followers wengi milioni 7.7 ni wengi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kidunia.
Wengi sana. Kwa hiyo yani unapozungumza tu kitu manake kinakuwa ni popular sana.
Yeah, sio wa South tu.
Kinaenea kwenye jamii nini.
Unajua sometimes
Ndio maana hata alisema kwamba jamani, naongea hivi najua nimeongea mambo mabaya.
Yeah, kweli.
Alafu na mashabiki sehemu kubwa sana, yani sehemu kubwa ya dunia, unaona, katika nchi mbalimbali.
Yeah.
So wananitazama. Kwa hiyo ninavyoongea hivi nikimaliza tu hii live nitaifuta.
Yeah, kweli.
Unaona, na kweli alipomaliza tu akaifuta ile live. Ni kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu anajua yeye ni kioo cha jamii, anajua anafuatiliwa na watu wengi.
Lakini
So maneno kama yale kuyazungumza kwenye mitandao ya kijamii of course inaleta picha mbaya. Ndio maana watu wengi wamemchukulia kwamba amefanya kosa kwa sababu kulinganisha na umri wake, watoto ambao anao, maneno ambayo alikuwa anaongea mpaka akaanza kuongea na matusi kabisa kwamba sijui
yeah. Yeah, kweli. Kitaji cha Diamond.
nihitaji sijui nini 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 ya Diamond, unajua zile.
Yeah.
Yale ilikuwa ni kitu fulani hivi ambacho ni kibaya sana.
Unajua kwanza afu kibaya anachokuja kuonekana alikosea, hata kama alifuta, alikuwa ameshawaambia watu, ameshawali tu kwamba saa 10 nitakuwa live Instagram, unaona? Maana yake kuna watu walitake attention wakakaa tayari kumsikiliza. Bora angeingia live bila kutoa taarifa kwamba mimi naingia live, lakini yani saa aliposti kama sasa
Sasa ukiingia live bila kutoa taarifa manake watu ule ujumbe wako hautofika.
kuna wale watu ambao wanakuwa around, yani wako mtandaoni mara kwa mara. Sasa yani hata kama alifuta, kuna watu pale kwa wamekaa wanasikiliza kwamba saa 10 ashasema saa 10 Zari ana event fulani anafanya.
Ana kitu gani special?
Kwa hiyo tukakaa tusikilize. Na kweli wakati wakaanza kusikiliza, wanasikiliza wewe unafuta, watu washachukua, washa download kitambo sana, umeona? Kwa hiyo bana, japokuwa aliongea mambo mengi, naona na yeye anaweza kaja kwamba msamaha kwa jinsi inavyozidi kwenda.
Zari hawezi kuomba msamaha kwa sababu unajua kwa sababu gani anasema hawezi kuomba msamaha?
Yeah.
Kwa sababu yeye kitu ambacho amekifanya anahisi yupo sahihi. Na kama yupo sahihi maana yake ni kwamba atasimamia ukweli wake kwamba mimi sijawatukana with no reason, sijawatukana bila sababu.
Okay. Yeah, kweli.
Unaona, nimewatukana kwa sababu. Unaona, na kama nimewatukana kwa sababu mimi sina haja tena kwenda kuomba msamaha kwa sababu hata wenyewe washawahi kunitukania nani? Mtoto wangu.
Mtoto wangu.
Kwa hiyo mimi kuwatukana tu hivyo kidogo wenyewe wamepandisha moli. Alafu kizingatia tena anasema yeye hajawatukana Watanzania kama watu ambao wametafasiri. Yaani watu wanataka kumweka Zari kifungoni.
Kwa yani kwamba akatukana yani kwa kuna ile yule jamaa aliyosema kwamba ameshatudharau sana, kaisha ametutukana sasa hivi karibia Watanzania wote, wakadhalilisha wanawake na watoto na nchi yetu kwa Ujumla na akasema kwamba imeshawahi kumtukana mheshimiwa.
Eh?
Umeona? Unaona kwamba Kishamtukana mheshimiwa.
Watu ni wajinga kweli yani. Yaani maana yake wanaunganisha tu maneno.
Matukio hivi aweze apate nanili.
Matukio, Unajua kuna sasa na yule jamaa anasema kwamba hivi Zari bwana abaniwe asije Tanzania, lakini mimi naona ni uonevu tu.
Asije Tanzania.
Na yani ya
Na actually anaweza asije, anaweza kwa yani sio lazima kuja kwa sababu anakuja Tanzania kufanya nini? Labda kama kwa sababu huyu ni ambassador, anaweza kawa labda kwa ubalozi amepata dili, amepata dili kuja kusaini labda mikataba nini vitu kama vile.
Labda biashara. Soft care zile.
Lakini unaweza kweli sometimes kuna sheria zile ikienda kisheria zaidi unazuiliwa usikanyage nchi fulani. Huwaga ipo yani hata kwa hiyo sasa unajikuta
Na asipokanyaga hapa sasa ni kwa mzazi mwenzake itakuwaje hiyo?
Atakuwa na babake. Anaenda kukutana naye huko na ACA huko, anaweza kwenda hata Uganda wakakutana, akaja Kenya akaenda Kenya, akaenda wakawa wanakutana.
Nchi nyingi.
Sio lazima Tanzania. Lakini bana, of course mambo ni mengi sana, aliongea mambo mengi na bado watu zinaenda hashtags zinaendelea.
I say Karima Story kazua naye gumza bwana.
Kamuongelea bana, alafu
Kamjibu yani manake unajua Zari kwanza kipindi jana anazungumza kwamba bwana huu ujumbe alikuwa anawataja kabisa special kwa watu kama Karima Story, watu kama Originalist, manake anawajua kabisa kwamba watu wa design hii ndio wananifuatilia.
Wananifuatilia.
Unaona, kwa wale walikuwa ni kama vile example. Unaona kwamba kwa mfano Karima Story pamoja na Originalist, kwa hiyo alikuwa anamuita Karima Ushuzi sijui ni nini, unajua zile. So alikuwa anawatolea kama mfano kwamba watu kama wale ambao wanafuatilia maisha yake, ma haters, kitu ambacho wanafanya sio kizuri.
Sio kizuri.
Kwa hiyo ndio maana naye akaanza kuwatukania watoto wake, watoto wao na nini, kwamba watoto wenu sijui hawana akili, watoto wenu sijui wanafanya fanyaje, wanasomea shule ambazo hazina hadhi, unajua zile. Wanalipa ada ndogo.
Na huyu Karima Story kasema kwamba yeye ana kama mwaka mmoja hajawahi kumuongelea Zari. Nasema mimi na kama mwaka mmoja sitaki kumuongelea. Afa akasema
Na kweli na kila siku aga naingiaga kule kwenye Zari ni kitambo sana.
Hakuna story za Haongelewi sana.
Haufiki mwaka.
Yeye anafikiri kwamba
Haufiki mwaka. Yani kwenye mwaka hapo atakuwa amedanganya.
Amedanganya.
Haufiki mwaka, lakini hajawahi kumzungumzia kwa ubaya.
Ila kama ameshaacha. Kwa ubaya. Alafu mwenyewe akasema vile kwamba mimi bana muda mrefu sana. Alafu akasema atakuwa anatafuta kiki. Akadai kwamba anatafuta kiki Kupitia Karima Story.
kupitia yeye. Lakini unajua Karima Story alikuwa anamaanisha hivi kwamba hawa mastaa, akatolea kabisa mfano kwamba wakina Diamond na mastaa wengine wengi ambao mnawajua, pasipo peji za udaku kuwazungumzia hawafiki popote.
Za udaku. Of course, hawafiki mbali. Popote kabisa.
Kwa hiyo
Nitakuwa appreciate.
Light kama yani wale peji za udaku wangekaa kimya kwamba wasimzungumzia Diamond, wasimzungumzia Harmonize, wasingeonekana kwenye mitandao ya kijamii, wangepotea, unajua zile.
Kweli, unajua Hata ukiangalia hata mfano inapotaka mtu msanii anapotangaza wimbo labda kwenye ukurasa wake wa Instagram, unasikia wale wa udaku wanachukua ile story, wanaanza kuposti, wanasema sasa jamani ngoma inakuja, si hivi kitu kama hiki, mjiandae. Mfano kitu Harmonize akitaka kutoa ngoma kama juzi jana kipindi anataka kutoa na Nandy, anataka video kutoka, wakina Nicki Mastori wanaposti, wakina Karima Story wameposti, Jay Maudako ameposti, watu wengi kwa sababu tunasubiri bana Tembo angusha kitu bana, angusha nini, unajua yani wewe ndio wanapush
Kwa hiyo inakuwa kwa hata video hata wimbo unapotoka unakuwa kwa ukubwa zaidi.
Unakuwa kwa ukubwa sababu watu wamesha nanili. Kuna watu hawajamfollow Diamond, unaona?
Wamemfollow Karima Story.
Wamemfollow Karima Story.
Kweli.
Kwa maana yake anapata info kupitia kwa Kali.
Kweli.
Kwa hiyo sometimes wa udaku wana boost wasanii. Na yeye mwenyewe akasema Karima Story kwamba bila sisi hata kina Diamond asingekuwa mastaa.
Sasa lengo la Karima Story kuzungumza hivyo ni kwamba anamaanisha kwamba Zari aliamua kumtaja Karima Story ili Karima Story amzungumzie, jina lake liendelee kukua zaidi.
Liendelee kukua, kweli.
Unaona, lakini watu wametafasiri kwamba oh, Karima Story bwana, wewe unasema Zari unamzidi ustar sijui nini. No, Karima Story si kwamba anamzidi ustar, lakini alitajwa Karima Story. Karima Story jinsi ambavyo anajielezea sasa kwamba mimi Zari alinitaja kwa sababu anataka Nimuongelee ili apate makiki manini, si unajua zile.
Nimuongelee. Aendelee kufuatiliwa.
Aendelee kufuatiliwa mitandaoni, unajua zile. Karima Story ni page kubwa.
Ya sana.
Ina takriban followers milioni moja point sijui tatu, na ukiangalia milioni 1.3 sijui 6 ni wengi sana.
Kibongo Wengi Watu wanaofuatilia mambo ya mbea tu kufuatilia
Kwa mtu mbea, yeye ndo ana followers wengi.
Ana followers wengi, ya, kwa mtu ambaye anakuwa na stories za umbea, udaku, issue kama hizo. Yeye ana followers wengi sana.
Followers wengi sana.
Kwa bana issue ya Zari bora tu
Hivi inaweza ikafika lakini mimi siamini kama inaweza ikafika eti kwenye sheria sijui nini.
Unajua kuna ile hiyo page iliyosema hii ndio page ya siasa ya serikali. Unaona wamemtagi mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, wamemtagi.
Wametagi pale viongozi wengi kweli.
Viongozi wengi sana, yani wengi sana.
Sasa
Manake sasa watu wanataka Zari afungwe au
Yani afunguliwe kesi.
Afunguliwe kesi.
Kesi ya Kanyage Tanzania au achukue hatua au aombe msamaha mbele ya hadhara, yani kama hivyo ilivyotokea kwa Mwijaku alivyoomba kwa Tanasha Seku, akaita waandishi wa habari akaomba msamaha.
Kwamba asikanyage Tanzania au la sivyo aombe msamaha.
Ndio anachokitaka hicho wa Tanzania.
Kwa wanataka labda sasa kule atombaje labda tena aende live tena.
Aingie live tena yaongee kwamba isije jamani,
Kwa anasema sasa na watu wanasema uliko yaanzishia huko huko yamalizie.
yamalizie kule kule. Kwa hiyo lazima ingie tena live aambie jamani, mimi nilikosea, naombeni mnisamehe. Sawa na nini?
Zari sidhani kama ataweza.
Unajua yani anaweza akafanya hata hivyo na yeye kusolve tatizo.
Hivyo hawezi.